Kwa Zanzibar, baadaye Dodoma, sasa wamerejea Dar es Salaam. Kituo kitakachofuatia itakuwa ni KMC Manispaa, ambapo ndo uwanja wao wa nyumbani. Lakini kama ilivyokuwa Mbeya, baadaye wakarudi jiji la Dar es Salaam na sasa wanarudia pale pale Chamazi Complex. Kibarua chao itakuwa ni siku ya kesho kukabiliana na Pamba kutokea jiji la Miamba, kwa maana ya jiji la Mwanza. Mikoi Kisugu nipo pamoja na Dosa. Muda mrefu zaidi hatujapata radha ya watu wawili wakiwa wameketi kwa pamoja. Mengi ambayo yamejili hapa stesheni umepata kuyafuatilia kupitia TV zetu hapo. E bana, Mikoi Kisugu, yes. Wali gani?
Njema kabisa, namshukuru Mungu.
Kwa vizuri. Kila Simba inapokaribia kuwa na mechi huwa naona tasbihi inakuwa mkononi. Ndio utaratibu wa wana Simba.
Tasbihi imeanza miaka mingapi iliyopita?
Kitambo sana.
Basi ndo kaida yangu mimi.
Utaratibu huu mimi nimeanza kuona msimu wa 24 25.
Wewe lakini wananifahamu, wanajua namna ambavyo najua kazi yake tasbihi. Unajua siku zote mwanadamu mwenye uelewa timamu ni yule ambaye kila mara anamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moja ya tasbihi, sisi katika imani ya kidini ya Kiislamu, hii tasbihi unaikuta ina 39.
No.
Maana yake nikigusa nikisema subhanallah nikimaliza, maana yake nimemtaja Mungu mara 39.
Na
Mungu akinipa uhai na pumzi kwa siku nikifanya mara 10 nitakuwa nimemtaja Mungu mara ngapi?
390.
Nikipeleka maombi yangu juu ya Mungu, ya mimi matakwa yangu kwake, Mungu ananisikiliza ananisikiliza?
Simba anakuwemo anakuwa nje.
She, Mungu ananisikiliza ananisikilizi?
Kwenye hizo unazopeleka.
Na wewe Jafet, anza taratibu kama unavyoamini katika imani ambayo wewe unayoamini. Kwa sababu mimi naamini kwenye imani, kila mmoja na imani yake anavyoiamini. Na ndio maana ukisoma katika Qul ya ayyuhal kafirun, Mwenyezi Mungu mwisho anasema lakum dinukum waliyadini.
Mikoi Kisugu wewe.
Kwamba wewe una dini yako na wewe una dini yao. Mimi nimesimama kwenye imani yangu kumtaja Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi.
Wakina Haua unaweka humo.
Mimi nimemtaja Mungu, namtaja Mungu kwa imani yangu na jinsi ambavyo ninavyofanyaje, ninavyoamini.
Dosi Muhammad Dosa. Eh bana, wali gani?
Njema.
Kwa vizuri?
Namshukuru Mungu.
Salama.
Safi, salama salmin.
Hali kwa vizuri?
Njema. Niko sawa sawa.
Shwari.
Safi kabisa.
Umemsikia Nasoro?
Hapana.
Hujamsikiliza? Hata kidogo.
Nimechelewa kufika.
Umechelewa kufika.
Niambie.
Hii shughuli inabidi nitengenezee maswali maana naona ngoma ni nzito. Eh bana, Mikoi Kisugu, simu zimeita wachezaji, majukumu ya timu ya taifa. Kwa Hemedi Morocco, lipi unalo la kuzungumza, lakini kuelekea gemu ambazo zipo DR Congo, kituo kinachofuata sasa kwa Tanzania kuitafuta nafasi, kama ambavyo ulizungumza awali kwamba wanaweza wakatupiga kwao, lakini kwetu wakatupa nafasi ili tuweze kwenda nafasi ya pili. Unatazama vipi?
Moja, kwanza kumpongeza mwalimu wa taifa ya Tanzania Hemed Morocco, the big coach. Kocha ambaye haimbwi, kocha ambaye hazungumzwi. Lakini mimi naamini toka Mungu alivyotengeneza taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio kocha ambaye ameweka rekodi kwenye nchi yetu tofauti na makocha wengine wote ambao waliopita kwenye nchi hii. Na ukizungumza hili kwa mtu ambaye asiyejua, anaweza akapata na butwaa. Kwa nini anasema? Hemed Morocco ndio mwalimu ambaye ameongoza timu ya taifa mechi 5 mfululizo, timu ya taifa bila kupoteza. Hili Watanzania hawalioni, hili Watanzania hawalizungumzi. Ni rekodi pekee kwenye mechi 5, tena tunacheza na nchi ambazo zenye uwezo mkubwa katika bara la Afrika kucheza mpira. Kama mtaleta kumbukumbu nzuri zaidi, 23 24 AFCON Morocco, Ahmed Morocco ndio anakabidhiwa timu, tunakwenda kucheza mechi mbili. Mechi ya kwanza tunacheza dhidi ya Zambia, tunatoka suluhu. Mechi ya pili tunacheza dhidi ya DRC Congo, tunatoka nani? Suluhu. Mechi ya tatu tunakwenda kucheza na Zambia kwao, tunawafunga. Mechi ya nne tunakuja kucheza na Ethiopia, tunatoka suluhu. Mechi ya tano tunacheza na Equatorial Guinea, tunafanyaje? Tunawafunga. Huyu Hemed Morocco mnamzungumziaje? Mnakaaje kimya bila kumpa maua yake au kwa sababu ya rangi yake nyeusi? Kwa hiyo mimi binafsi nampongeza sana Hemed Morocco kwa kazi kubwa na kazi nzuri aliyoifanya. Na ninaamini namna ambavyo tunavyomwamini na tukiendelea kumpa support, kuna jambo kubwa Hemed Morocco anakuja kuifanya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan katika swala la michezo. Leo hii binafsi nampongeza kwa uteuzi alioteua Ameteua kikosi bora. Ameteua kikosi ambacho kina matakwa na namna ambavyo mechi inavyoaje inayokuja mbele yetu. Na niwaambie waandishi wa habari, niwaombe sana waandishi wa habari kwa nafasi yao, watutembelee sana station wiki mpaka timu ya taifa itakapomaliza mechi zao.
Safi sana.
Sisi naamini wana station ndio wazalendo wa kweli juu ya timu yetu ya taifa, na tunataka kutumia nanyi waandishi wa habari.
Wana station.
Sisi wana station moja tuna mabalozi ya kuwashawishi Watanzania wenzetu kuiunga mkono timu yetu ya taifa, kwa sababu timu inavyocheza hii, jambo moja linatangulia mbele, mwimbo wetu wa taifa la Tanzania. Mtanzania wa kweli ni yule ambaye anayependa nchi yake. Mtanzania wa kweli ni yule ambaye anatoa support kwa namna moja au nyingine ndani ya taifa lake. Jafet, tunakwenda kucheza mechi ngumu zaidi ya Wakongo. Tunakwenda kucheza ugenini. Naamini kwa hali halisi ya maisha ya Mtanzania hatutaweza kwenda wengi katika wao wapi? Kongo. Lakini naamini hata tukikaa station dua na sala zinafanyaje? Zinafika.
Unatamani uwe miongoni mwao kwa wale watakao kwenda Kongo?
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakuna mtu ambaye asiyetamani kama anapata nafasi kwenda kuisupport timu yake. Jafet, unataka kuuliza mimi? Passport ninayo.
Nimeuliza, huwezi jua lolote linaweza likatokea.
Na mimi si nimesema Jafet. Wewe umeuliza, mimi nimesema.
Familia ipo.
Kwa hiyo kikubwa Jafet, niwahusie kidogo waandishi wa habari. Juzi nilikuwa napitia rekodi moja ndogo sana ya timu ya taifa ya Uingereza. Sera, misimamo ya waandishi wa habari wa Uingereza, wanasema timu ya taifa ya Uingereza ni mali yetu. Wao waandishi wa habari wa Uingereza. Kwa nini na nyinyi msiige mkasema timu ya taifa na sio Tanzania, waandishi wa habari Tanzania mali yetu?
Kwani tumesema ni mali ya Uganda?
Yaani maana yake nikisema mali yenu nyinyi waandishi wa habari kwa taaluma yenu mnao uwezo wa uwanja wa taifa kuujaza siku mbili. Sio kwa kwenda nyinyi, kwa kutumia vipaza vyenu sauti kuhamasisha Watanzania na wakajaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio maana tupo hapa tunazungumza hivi sasa.
Basi inshallah na mimi naendelea kuwaomba Wizi Sport ili muweze kuja, ili Watanzania waweze kufanyaje? Kufahamu.
Umelihutubia taifa, niulize swali?
Uliza.
Niulize.
Uliza.
Nafunga ukurasa kabla sijaufungua kwa Dosa Mohamed kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukiwakilishwa na timu yetu ya taifa, Taifa Stars. E bana, ongezeko lingine ndani ya kikosi cha Simba Sports, Bwana Elie Mpanzu, kijana aliyeimbwa kwenye dirisha kubwa la usajili, licha ya kuwa na mambo kuwa mengi hakupatikana, lakini kwa hivi sasa ni mali halali ya Simba Sports. Unajisikia ufahari kiasi gani?
Unajua nashindwa kuongea sana katika hilo jambo kwa sababu mimi nishaliongea.
Hatujakusikia na
Karudia klipu zako nyuma. Niliwahi kusema safu ya mbele taka MOM.
hatukuelewa.
Muntale Ahoua Mpanzu. Kwa hiyo nikienda kulizungumza tena nitakuwa narejea yale ambayo nilizungumza.
Kumbe kodi ulikuwa unazielewa mapema.
Wewe kunioji?
Nilikuwa nasikia MOM.
Maana yake nini wewe ulifikiria?
Mam.
Maana yake halisi ni nini?
Sikuelewa, ndio maana nasema
Sasa mimi nimeshatoa maelezo kwamba siwezi kumzungumzia kwa sababu nishamzungumzia. M Mutale, O Ahoua, M
Mpanzu. Hiyo itakuwa ni nini? Garika au?
She. Huwezi ukalichukua kiroba cha chumvi ukaenda kukitia kwenye maji baridi ukafikiria kwamba hii chumvi inaweza kubadilisha ladha ya maji baridi. Inawezekana? Kwenye mto uchukue kiroba cha chumvi ukiweke, alafu ulambe, unategemea maji yatakuwa ya chumvi?
Itakuwa mtihani. Sababu yanaondoka yale maji.
Timu ya taifa ya Tanzania tunazungumzia wa station. Hii ni sera, na mtu tusamee waandishi wa habari, hii ni amri kutoka kwa mwenyekiti wetu. Najua una mengi unataka kuuliza kuhusu Simba.
Asina.
Nitafute wakati wake nitakwambia. Na nitakwambia kwa nini Remi aliimba kilio cha samaki akina nini?
Sina. Tutakuwa tunapachikia, usijali, tutakuwa tunapachikia umuhimu.
Jafeti. Wewe nitafute kwa wakati nitakupa. Lakini leo kuvunja amri ya mwenyekiti wangu Bwana Mohamed Kabea, naogopa kwenda kuhukumiwa.
Hivyo unajisikiaje?
Lakini nitafute iko siku nitakwambia kwa nini Remi alisema kilio cha samaki akina nini?
Nauliza swali sawa. Mikoi Kisugu, wewe kama wewe Unasikiaje ukiona Uganda wanaisifia timu ya taifa ya Tanzania?
Jambo jema. Ni jambo ambalo kwetu sisi kama Tanzania ni faraja. Na wao wana haki kusifia kwa sababu sisi tuliwathamini kwenye nyimbo yetu ya taifa beti ya kwanza tuliposema Mungu ibariki Afrika, Waganda wako Afrika. Kwa hiyo Waganda wakiungana nasi kutusifia bado wanapita katika mstari ambao sisi tumeutengeneza.
Sasa mtu wa Uganda akisema Jana Uwa ni mchezaji mzuri au Deborah Fernandez, kuna kosa
Akizungumzia kwa minajili lipi?
ya kuisifia?
Hakuna kosa.
Hakuna kosa, ni mtazamo.
Mtazamo. Kwa sababu hata sisi kuna baadhi ya watu waliowasifia baadhi ya timu nyingine wakasema kuna uwezekano mkubwa hata ikiwezekana ampe mke kwa fulani, mke mgawe kwa fulani. Ni vitu vya kawaida kwenye football.
Sasa
Kwa sababu mpira sio chuki.
mpira sio uadui.
Na mimi huwa nasemaga siku zote na nitaendelea kusema, tusimame kwenye tunu hizi ambazo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu anazisimamia kwa nguvu zote kuhakikisha analinda tunu za timu za nini za taifa.
Sasa kwani ni dhambi mtu wa Yanga kuisifia Simba?
No comment.
Yaani akakwambia bana kuna mali pale iko vizuri,
No comment shehe.
kilitazama ile naona kitu.
Nasema no comment.
Wewe je kumsifia mtu wa timu ya taifa ya Kongo?
Na Mungu wala asinipe nafasi hiyo. Mimi nasifia timu ya taifa ya Tanzania tu. Sababu mimi ni Mtanzania halisi shehe.
Lakini Mpanzu yule wewe unamuonaje? Ni wa wapi?
Namuona mrefu hivi mfupi, mweusi.
Mrefu afu mfupi.
Mrefu alafu mfupi.
Kajaliwa vyote.
Kwa sababu mrefu alipokaa na warefu yule mfupi, na alipokaa na wafupi yule mrefu.
Kwa hiyo vyote amebarikiwa.
Katoka umo umo.
Uko vizuri?
Tani out hiyo
Hatari sana hiyo.
Kwa hiyo ukimzungumzia mrefu, ukimzungumzia mfupi uko sawa. Inategemea amekaa na nani.
Beki kisiki yule unamfahamu?
Wa timu gani?
Wewe sema unamfahamu beki.
Wa timu gani?
Wewe unamfahamu wa timu gani?
ni timu ya taifa.
Mimi nafahamu timu ya taifa.
Dosa usimmezeshe maneno. Anaitwa nani?
Ibrahim Baka.
Beki wa timu ya taifa kuna mwanangu Dickson Job. Sasa hivi kuna mwanangu Kamanda nani yule Baka. Kuna mwanangu Hamza. Wote mabeki visiki wa timu ya taifa.
Unasikia ufahari gani kuona pale Nondo hapa?
Jambo jema nikiona Watanzania wanapewa nafasi kwenda kuipambania timu yao, hususan ni vijana ambao mimi naamini kwamba programu ya mwalimu inakwenda kutimia, kwa sababu mimi naamini Hemed Morocco ana programu mbili, ana programu ya muda mrefu na ana programu ya muda mfupi. Hawa vijana anawaita kwa ajili ya programu ya muda mrefu. Anaiangalia AFCON 2025 wapi? Morocco, anaangalia AFCON ya ndani 2025 Tanzania, na anaangalia AFCON 2027 Tanzania. Hii maana yake anakwenda kutengeneza foundation ya muda mrefu. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania ninapoona nafasi vijana wa Kitanzania wenye uwezo wanapewa nafasi kwenda kuitumikia timu yao ya taifa ya Tanzania, mimi na enjoy.
Sigara kali unajua?
Huku kuna washa anavuta na huku kuna washa na najua.
Unaijua?
Najua.
Matumizi yake
Ni kuvuta tu.
unavuta tu. Wapo mashabiki kwa timu ya taifa,
Sina hakika katika hilo.
lakini chembe chembe zake zipo.
Sina hakika katika hilo. Mwanadamu wa kweli ni yule ambaye anajua asili na tamaduni yake. Juzi Wizara ya Sanaa na Michezo waliandaa tamasha la nini? La tamaduni. Maana yake tamaduni kuna vitu viwili. Moja tamaduni, ndani ya tamaduni kuna nini? Mila. Mtamaduni wa kweli maana yake ndo Mtanzania wa kweli, hawezi kuwa sigara kali juu ya timu yake ya taifa.
Ila kwenye Simba na Yanga wapo.
Na nichukue nafasi hii niwaombe sana wana station, huu ndio wakati wa kulipambania taifa letu hususan katika swala nini la michezo. Mimi nafikiri wadau wengi wamezungumza, mara nyingi zinakuja ticket kwa kutumia nanyi Wispoti, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Mimi naamini kwamba wadau wenu pia watasikiliza. Tiketi zitapatikana station na tutakwenda kuiunga mkono timu yetu ya taifa katika mechi ambayo inafanyaje inayocheza katika uwanja Benjamin Mkapa.
Niambie kwa Dosa.
Kuna swali lako bado moja hujalizika, uliza. Alafu ndio amie kwa Dosa.
Dosa unamjua?
Rafiki yangu huyu hapa. Tanzania mwenzangu, mzalendo, ana tabu.
Kwenye swala la uzalendo yupo.
Au mzalendo?
Na sio mpaka timu ya taifa.
Tunafuzu hatufuzu?
Sifa ya Dosa sio mtu. Sifa ya Dosa ni mwanadamu.
Watu ni wakina nani?
Watu ni wale ambao hawajipi muda kutafakari juu ya jambo. Sifa ya binadamu anajua hii kahawa, sifa ya mwanadamu anajua hii tangawizi, sifa ya mwanadamu anajua hii maji. Sifa ya mtu kahawa anabadilisha kwa nini?
Maji.
Maji. Hiyo ndio sifa ya Dosa. Safi sana Dosa.
Hao watu wako hapa station. Watu
Huyu mzalendo wana, mzalendo.
huyu binadamu.
Huyu binadamu Dosa
Ila wewe kwenye ubinadamu hujawahi kukaa.
ana mimi binadamu.
Sio mtu.
Hapa.
Basi kuna muda ulikuwa unaona nyeusi nyeusi au nyeusi nyeupe.
Hilo somo tu ambalo nimesomea China.
Hapa huwezi ukalipata.
Hapa
Kwenye hiyo kodi huwezi ukapata.
huwezi kupata hiyo.
Eh bana Dosa.
Kwambia tunashinda Taifa Star.
Tunashinda.
Tunashinda. Mpe mic wahakikishie Tanzania tunashinda.
Na niwaambie Watanzania, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na ardhi, tunakwenda kupata matokeo nje ya Tanzania. Jeshi la timu ya taifa ya Tanzania likiongozwa na Kamanda Samatta, watu 11 wanakwenda kuwapambania watu milioni 60. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kupata matokeo mazuri. Dosa, una mashaka na hilo?
Hapana, hapana, hapana. Naamini wachezaji.
Dosa sasa hivi Kisugu familia.
Na sisi ni Watanzania. Linapokuja swala la Utanzania sote tuko pamoja. Na ndio maana leo wapo Watanzania wote hawahitaji tu kuisikia Simba, hawahitaki kuisikia Yanga. Wanataka kuisikia national team wa Taifa Stars.
Taifa kama Taifa Stars.
Taifa kama taifa. Baba, tunafuzu.
Inshallah.
Tunafuzu.
Inshallah.
Si umesikia Samatta akarejea?
Nimesikia.
Hii nini ya Dosa?
Hii jezi.
Hii nini?
Hii jezi.
Hii hapa ni nini? Inaitwaje hii?
Hii ni nembo.
Nembo. Inasomekaje?
Young Africans Tanzania.
Yes.
Daima mbele.
Nyuma mwiko.
Kesho mna game dhidi ya Pamba.
Kesho ya kesho tuache.
Una wasiwasi nayo?
Sina wasiwasi nayo. Ya kesho tuache. Jafe, Watanzania wanahitaji kusikia ni namna gani Taifa Stars inafuzu. Hiyo tu. Haya mengine tuyaache kwanza.
Tumeyazungumzia, lakini pia kesho Young Africans wapo nyumbani dhidi ya Pamba.
Kesho. Kesho haijafika. Kesho ikifika tutazungumza.
Maandalizi yake yanaanza leo. Kama leo hawatakuwa na mazoezi, unategemea kesho watakuwa na performance?
Maandalizi, naamini maandalizi yamekamilika. Huwa sisi waumini wa Kiislamu ndugu yangu Kisugu. Kesho ikiwa Ijumaa kanzu tunaifua Alhamisi. Umeelewa vizuri? Kesho ikiwa Ijumaa kanzu tunafua. Maandalizi ya Pamba dhidi ya Yanga yameshakamilika, no doubt.
Kwa mmeshajifua Young Africans.
Tumeshamaliza. Naamini tunashinda.
Uvunaji wa mabao utarudi pale pale au?
Muhimu pointi 3 Jafe.